Sisi kwanza tuko vizuri, hali ya timu ni shwari, kambi iko shwari, vijana wako vizuri na vijana wana morali. Kwa hiyo sisi tuko tayari, hata kama ingelikuwa mechi ni leo asubuhi tuko tayari kucheza.
Hebu tuambie, msimu uliopita mlipambana sana, labda kutokana na mashindano mbalimbali ambayo mlikuwa mkishiriki, lakini msimu huu unaonekana mpo katika mashindano machache kwa maana ya FA labda na ligi kuu ambayo mtapambania zaidi. Hebu tuambie utofauti upoje?
Kwanza niseme msimu uliopita ni kweli kama ulivyosema, tulikuwa na mashindano matatu. Tulikuwa tukicheza FA, tulikuwa tukicheza ligi na tukicheza kombe la shirikisho. Kwa hiyo fatiki ya ile mechi ya ile ligi ya shirikisho, wewe mwenyewe ni hatuna haja ya kusema uliona, na kikosi chetu hakikuwa kipana zaidi. Kwa hiyo tulipata aina ya kuweza kutengeneza timu ya msimu huu. Kwa hiyo msimu huu tumesajili timu, tumeongeza watu ambao kikosi kimekuwa kipana. Kwa hiyo msimu huu tunaweza kucheza hata mashindano manne bila tatizo. Lakini nafikiri unasema tunapambana. Ilibidi tupambane kwa hali iliyokuwepo msimu uliopita. Ilibidi tupambane kwa sababu kwanza tulikuwa na majeruhi wengi na fatiki ile ya mechi za kimataifa ilikuwa kubwa, na kama nilivyokueleza kikosi kilikuwa sio kipana. Lakini safari hii ligi yenyewe unaiona jinsi ilivyo ni ngumu. Haijatoa nafasi kwamba ukiwa nyumbani utashinda au ukiwa ugenini utafungwa. Hapana, mtu anashinda sehemu yoyote. Kwa hiyo na unaona ratiba ya Namungo jinsi ilivyokuwa, hakukuwa namna, lazima tupambane na tunaendelea kupambana na tunaamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kesho tutapata matokeo.
Msimu huu umesajili mapro wengi sana ambao walishawahi kucheza timu za ligi kuu hapa, ni wazoefu wa ligi na mashabiki wamekuwa na hamasa kubwa sana wakijua kwamba ni msimu ambao utakuwa mafanikio kwa Namungo. Labda tuambie, pressure haipo kwenye timu kwa maana mna wachezaji wakubwa ambao washawahi kucheza kwenye vilabu vikubwa, lakini pia msimu huu ndio msimu wenu wa kwanza mnawatumia.
Pressure kwa maana gani? Pressure lazima mchezaji uwe nayo. Hiyo pressure haiwezi kukosekana kwenye mchezo wa mpira wa mguu. Lakini sisi hatuna pressure. Kama benchi la ufundi sisi tuna mipango ambayo tumeiweka, na kama nilivyokueleza kwamba tuna timu asilimia wachezaji wengi ni wapya. Kwa hiyo tunataka kupata ile combination. Ile combination ya muunganiko ule wa timu ukipatikana, basi naamini wewe mwenyewe utaona, na kadiri tunavyokwenda hizi mashindano, tunavyoenda ligi tunavyocheza, ndivyo tunavyoweza kuimprove. Tuna improve, lakini bado tuna shida moja. Hatujapata matokeo kwenye michezo miwili iliyopita. Tumekuwa tukipoteza. Kwa hiyo kama benchi la ufundi na mwalimu amekaa anafanya marekebisho. Kwa hiyo tunaamini kwamba kesho kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yale mapungufu yaliyokuwa nyuma tumeyaboresha, tumeyaondoa, tumekaa vizuri, kesho tuko tayari.
Mashabiki tukiwa kipindi tunahoji mashabiki wamekuwa wakituambia kwamba Namungo na uwanja wa Ilulu ni kama hamna bahati nao. Wanasema uwanja wa Ilulu umekuwa na changamoto kwenu, mpate matokeo mazuri. Labda unawatoa hofu mashabiki wanakusikia.
Sio kwamba hatuna matokeo mazuri, sio kwamba hatuna matokeo mazuri. Ni kwamba kwanza wanapaswa waelewe timu hii ina wachezaji wengi wapya. Combination ile, ule muunganiko ndo uliokuwa mwanzoni unasuasua. Lakini hao hao mashabiki ukiwauliza, tulivyocheza na Azam, tulivyocheza na Simba ni tofauti na huko nyuma tulivyocheza. Kwa hiyo tunaamini kesho ule muunganiko utakuwa uko salama. Na uwanja hatuwezi kusema hatuna bahati nao. Mimi hilo sitaki kuliamini zaidi. Sema tunapoteza umakini zaidi kwa huko nyuma. Kwa hiyo ule umakini wa kuweka mpira wavuni ndio mwalimu amekuwa akifanyia kazi kila muda na kila wakati. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunasema tuko bora kwenye eneo lote. Tuko bora kwenye eneo la goalkeeping, tuko bora kwenye defense, tuko bora kwenye midfield, tuko bora kwenye attackers. Vyote mwalimu ameyafanyia kazi na wewe unavyoelewa mwalimu wetu ni mwalimu mkubwa, ni mmoja kati ya walimu wakubwa sana nchi. Kwa hiyo sina shaka na hilo. Na wapenzi naomba waje tu watupe support. Matokeo tunaanza kupata na tutapata kesho.
Hebu tuambie Yanga ya msimu huu unaionaje?
Siwezi kuzungumzia Yanga msimu. Yanga ndo mimi naiona kama ni, mimi naichukulia Yanga kama timu kongwe. Lakini kwa ubora timu zote za ligi kuu ni bora. Isipokuwa unapata matokeo wapi na determination ya wachezaji iko wapi. Yanga si ni timu, mimi nasema ni timu kongwe. Lakini wamesajili vizuri na tunawaheshimu kama timu kongwe. Unaona, na wao lazima watuheshimu sisi kama timu bora.
Sijui unaelewa vizuri eh? Tunawaheshimu kwa sababu wanaongoza ligi. Na sisi tunawaheshimu kwa sababu ni timu kongwe. Lakini ubora wa timu utajulikana baada ya dakika 90.
Tulikuwa na Makambo. Makambo mara ya mwisho anacheza Tanzania aliwafunga Namungo kwenye uwanja wa Ruangwa kwenye finali, ilikuwa ni michuano ya shirikisho kwa maana ya FA. Lakini kesho Makambo anaenda kuikabili Namungo nyingine ambayo ipo ligi kuu. Labda utofauti wa Namungo ile na Namungo hii, unadhani wachezaji wa Yanga wajiandae nini kwa maana ya Namungo ya msimu huu?
Kwanza historia ipo kwa ajili ya kuvunjwa au kwa ajili ya kuendeleza. Sasa ukiniambia ilikuwa ni 2010 na ngapi huko walivyocheza kombe la FA kama wanavyosema. Lakini kwenye ligi Yanga hajatufunga sisi. Hajatufunga, na sisi tunayo nafasi kubwa ya kutaka kumfunga yeye, sio yeye kutufunga sisi. Kwa hiyo nadhani na yeye amejiandaa. Na yeye anajiandaa na amejiandaa vizuri kwa ajili ya kuja kupata matokeo. Lakini sisi tumejiandaa zaidi. Sisi tunajiandaa zaidi. Na niseme kwamba tumejiandaa technique tactics tuko vizuri. Kwa hiyo kesho ndio mbinu za walimu, ndio ufundi wa walimu utaonekana hapo, na aliyejiandaa vizuri atapata matokeo.
Mwisho kabisa tumalize ligi ya msimu huu unaionaje kwa mechi 5 za mwisho ambazo zimechezwa mpaka sasa? Namungo pia mkiwepo kwenye ligi, hebu tuambie kileleni akiwepo Young Africans ambaye na Simba pia akifuata. Mchezo wa mwisho amecheza na Simba, mmepoteza dakika za mwisho, lakini pia mchezo wenu pia uliopita ile na Azam pia mlipoteza dakika za mwisho. Trending ya ligi mpaka sasa hivi unaionaje?
Ligi ni ngumu, ligi ya mwaka huu ni ngumu na ni ligi bora, na mimi nasubutu kusema kwamba kama kuliwahi kutokea ligi bora Tanzania ni ligi hii na ile ligi ya Muungano ambayo kwa wakati wenyewe mlikuwa wadogo. Tulikuwa na ligi ya Muungano hapa. Timu za Zanzibar na bara zinakutana na patikana bingwa wa Jamhuri. Kwa hiyo niseme ligi ya mwaka huu ni ngumu. Ni ngumu kweli kwa sababu kila timu imejiandaa. Na ukija kuona bonus ya mdhamini aliyoiweka, kwa hiyo unakuta determination ya uwanjani wachezaji wanajitoa. Ndio maana hata wewe unasema kwamba sisi tunapambana, lakini dakika za mwisho tunapoteza umakini, tunafungwa. Tunapambana na sasa kama benchi la ufundi, mwalimu kila wakati amekuwa akilifanya hilo kurekebisha ili kusudi kuona kwamba kwenye game ya kesho yale asijirudie na tuwe bora zaidi kwenye kufunga.
Nikutakie maandalizi mema wa mechi ya kesho.
Mimi nikukaribishe Lindi, karibu sana, na umeona Lindi ilivyo, mji tulivu, mji wenye watu wastaarabu, watu makini, hauna makeke yoyote. Basi tukutane uwanjani kesho, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utafurahi.
Shukrani sana.
Asante sana.